Mambo vipi mwanamichezo, karibu katika chaneli yako pendwa kabisa ya Kings Media, tukiweza kujuzana kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Unafahamu ya kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa sasa ipo inasubiri kuweza kuona namna gani ambavyo ratiba yake itakayokwenda kutangazwa muda si mrefu, ambapo inaonyesha ya kwamba tayari za ndani kabisa inaonyesha nani ambaye anakwenda kukutana na Wekundu wa Msimbazi Simba. Timu gani hiyo utakwenda kujua hapa, ambayo Kafu wametangaza kwamba nyota hapa nazungumzia klabu ya Simba watakutana nane katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ratiba hiyo nimekusogezea hapa uweze kujua nini kinachoendelea, Simba anaanzia wapi, utakwenda kujua na Simba anaishia wapi katika safari yake hiyo ya robo fainali. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Kings Media, jua kwamba utakuwa umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo ndo subscribe, na kisha kabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuzungumze yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. E bana, Simba katika hatua hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, unafahamu ya kwamba ndio timu pekee ya Afrika Mashariki na Kati ambayo ibakia katika kinyang'anyiro hiki, na Simba ndio wawakilishi pekee katika ukanda huu ukiweza kuzungumzia sio tu hapa nazungumzia katika upande wa Afrika Mashariki na Kati, ukazungumzia katika shirikisho peke yake, unazungumzia hata katika klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu hakuna timu ambayo inawakilisha tofauti na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa taarifa ambayo hapa nazungumzia Simba huenda wakapangwa na hii hapa timu ambayo nimekusogezea kwa sasa uweze kujua ni kipi ambacho Simba Sport Club watakwenda kukutana nacho katika kile ambacho kinawekwa wazi katika hatua hiyo ya robo fainali. Kumbuka ya kwamba timu ambazo katika hatua hii ya robo fainali haziwezi kukutana na klabu ya Simba Sport Club ni Constantine, wenyewe ndo hawawezi kukutana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika hatua hii. Hapa nazungumzia hatua ya robo fainali kwa sababu wametoka wote kundi moja. Lakini kocha wa ASEC Mimosas Julie ameweka wazi kuwa ni bora kupangwa na Zamalek au Berkane kwenye hatua ya robo fainali kuliko Simba Sport Club. Unaona bana, kile ambacho wenyewe wanaona kama kile ama wanaona pengine Simba ni moja kati ya timu ambayo ni kubwa kwelikweli kwa upande wao, wanaona hii haiwezi kuwa sahihi kwa wao kuweza kukutana na timu hiyo. Unaambiwa wakati mashabiki wa Simba wakisubiri kwa hamu draw ya mechi za robo fainali za kombe la shirikisho Afrika ili kujua timu yao itapangwa na nani kuitafuta nusu fainali, timu hiyo imeonekana kuwa tishio. Simba iliyofuzu robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika kwa kuongoza kundi A inaweza kupangwa kucheza na timu mojawapo kati ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast, Stellenbosch kutoka Afrika Kusini, Al Masry kutoka Misri zilizomaliza nafasi ya pili katika kundi B, C na D. Kocha wa ASEC Mimosas Julie anasema ya kwamba ameichambua Simba kutokana na alivyoiona, huku akifichua kwamba kati ya timu ambazo anatamani kukutana nayo robo fainali basi ni hiyo. Akizungumza na hapa nazungumzia mwanamichezo wetu amesema sababu kubwa ya kutotamani kabisa kukutana na Simba katika hatua hiyo ni kutokana na kuufahamu mziki wa mnyama kila wanapokutana, hasa kwenye mechi za kwa Mkapa. Rekodi zinaonyesha kuwa timu hizo zimewahi kukutana mara sita katika michuano tofauti ya CAF, ikiwamo mara mbili katika kombe la shirikisho na nne za ligi ya mabingwa, huku kila mmoja ikishinda mara mbili na nyingine mbili kumalizika kwa sare, mechi zote sita zikiwa ni za hatua ya makundi. Safari hii kuna uwezekano wa kukutana tena katika kombe la shirikisho, lakini hatua ya robo fainali kwa kocha Julia alisema moja kati ya kitu ambacho akitamani hatua inayofuata ni kukutana na wapinzani wao.
Ambao ni Simba. Simba ni timu kubwa, nimeiona msimu huu, pia nimewahi kucheza nayo, haina utani kabisa katika michuano ya kimataifa, ina kikosi hatari, wala sio cha kukibeza. Ukikutana nacho ni lazima ujipange vilivyo, kwani ukicheza vibaya atakupiga ugenini na nyumbani, alisema Julie. Na kilichoongezeka msimu huu kwa Simba ni mastaa wakali wanaokifanya kikosi hicho kuwa na kipana zaidi. Pia kocha wake ni mpya, falsafa zake ni kubwa, alisema kocha huyo wa hapa nazungumzia ASEC Mimosas ambao wanatajwa kukutana na wekundu wa Msimbazi Simba, huku akiongeza ya kwamba katika timu nne zilizoongoza makundi ya michuano ya msimu huu ikiwemo watetezi Zamalek, hapa nazungumzia RS Berkane pamoja na Simba, anaona ni heri ya kukutana na timu hizo nyingine na sio mnyama, kwani wanajua mziki wake kwa Mkapa. Pia ni timu yenye uzoefu na mechi kubwa za maamuzi. Unaona bana, akiweza kuzungumzia hilo. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment juu ya hiki ambacho ameweza kukizungumza kocha wa